Another bill. We need to reduce wastage of government.
We are just few more than 5,000 youth from Central.
Hujambo na karibu, la kwangu jina ni Silas Rubani, karibu katika jarida kamili la Jamii TV. Huku maandamano yakizidi kuchacha katika taifa la Kenya, aidha vijana katika kaunti ya Turkana, maandamano hayo yaliyoanzia katika mji mkuu wa Lodwar, aidha umezidi kuendelea hadi maeneo ya Kanamkemer Municipality. Vijana wamezidi kusuta mswada wa mwaka 2024-25 kwamba unakandamiza maisha yao ya kesho. Wamesema ni sharti rais afutilie mbali mswada huo, bali pasiwe na siku 14 alivyotaja kwamba waufanyie marekebisho endapo utarudishwa tena bungeni. Hawa ni baadhi yao wakitoa kauli zao wakati ambapo maandamano hayo yalipokuwa yakiendelea.
Timu ya Turkana kuanzia asubuhi vile tumeanza kuandamana, wamekuwa na sisi, ni marafiki wazuri. Ila tu tunasema kwamba Ruto, kama ulikuwa unaona kwamba hii finance bill ndio ilikuwa maana sana, kwa nini ulikubali? Ambaye kuna dosari milioni 1. Kama uliona 2020, 2023, 24 ilikuwa mbali sana, ungechukua 2022 ama 2021 uilete, uambie MP wache tutumie hii ili tuweze kusema wananchi. Sisi tumekataa hii bill na tunasema no, na tunasema no, na kama unataka iwe hiyo namna hiyo utakuja kujionea. We are just few more than 5,000 youth from Central, but in Kenya we are more than 18 million. And we are standing and say that hatutaki hii bill yako, pelekea MP wako. The next
Baadhi ya viongozi wa vijana kaunti ya Turkana wamezidi kusuta mswada huo wakisema kwani mswada kandamizi katika kizazi cha kesho. Hawa ni baadhi yao wakizungumza na kutoa kauli zao.
Majina mimi naitwa Lotodoi Danson, the Turkana County Universities and Colleges Secretary General. That is TUKUSA Secretary General. I'm here today kujoin viongozi vijana wenzangu. Kindly. Niko hapa leo kuungana pamoja na vijana wa Turkana County for the purpose of the finance bill. We are rejecting as the youth of Turkana County. Kwa sababu gani? Hii bill vile tunaona, hii bill inaenda kuumiza wamama zetu. Hii bill inaenda kuumiza our generation ambayo ni ya future. Hii bill inaenda kuumiza wale watu wetu ambao President of Kenya alikuwa anasema ya kwamba bottom up. Lakini saa hizi hatuoni hiyo bottom up ikisaidia wamama wetu. Hatuoni hiyo bottom up ikisaidia wamama wetu wa mboga. Hawa mabodaboda hawa. Lakini saa hizi tunasema ya kwamba ati president anasema ya kwamba lazima tulipe ushuru. Hawa vijana wale ambao yeye alikuwa anaahidi hawatalipa ushuru na nini? Kama tunaenda kuvote bill. Na mimi nataka niwaambie Turkana County leaders wasimame na interest ya citizens, wasimame na interest ya wananchi, sio interest ya State House, sio interest ya State House. Mimi kama kiongozi wa wanafunzi ninasema hivi, as the future leaders of this Turkana County, we are defending our county, we are defending the generation of future, we are defending our land, we are defending the economy of this country. That's why we are demonstrating it peacefully as the youth of Turkana County.
Another bill. We need to reduce wastage of government. First ladies are being given money. We did not elect Rachel. We did not elect the other pastor. We want sufficient and efficient use of our resources. We don't need another bill and another fucking bill. We don't want it. This is our government. This is our country. It doesn't belong to Ruto. Yes. Listen to the people when they talk. Yes. You said the other day that God took you to State House through people. Why are you not listening to the same people?
Yeah.
You've been controlling MPs. Whatever they are going to do today, whatever they are going to do today, we know you've already held them firm.
Wakati huo huo, aidha, kwa mambo mengine waliotaka yabadilike kwenye mswada huo ni kutokana na kupandisha kwa vitambaa vya hedhi, ambapo wamesema ni kuwa rais anawapuuza mno. Hawa ni baadhi yao wakitoa kauli zao.
This is our government. The government for the people and it's for the people and okay, sawa, niko hapa kuambia kitu. As Turkana Gen Zs, sisi tumeumia sana. Tumeumia juu saizi kuna ukame na Ruto anataka kutuumiza sisi. Ruto na ukame anataka kutuua. Anataka kutuua kwa nini? Juu finance bill ikienda juu, bei ya petroli iende juu. Nini? I mean, tax waongeze juu. Alafu mshahara irudishwe chini. Anataka kuumiza wazazi wetu. Ma MP wanakuja wanadanganya wananchi kuwa Kupiga yes, sisi tunawajua na tulikuwa tunawaona mkipiga yes. We are saying, we reject finance bill, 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 reject.
Wakati huo huo, aidha, kiongozi wa vijana katika kaunti ya Turkana amewashukuru sana maafisa wa polisi walioweka ulinzi kwa maandamano ya amani hadi walikomaliza. Huyu hapa akitoa hotuba yake baadaye.
Ndio tunataka kushukuru security yetu kwa sababu tunataka kushukuru hawa kwa sababu hao pia ni wananchi, wanajua ya kwamba hii bill inaenda pia kuumiza wao, and that's why we stand solidarity as the youth of Turkana County. We stand firm and we are here as the Generation Z. Come rain, come sunshine, we stand for solidarity.
Wakati huo aidha, maandamano haya yaliyoanzia katika mzunguko wa Lodwar Municipality hapa nchini Lodwar na kuelekea hadi katika maeneo ya Kanamkemer, huku wakielekea hadi maeneo ya Nawaiterongo. Walipofika kule maeneo ya Nawaiterongo, walipokuwa wakielekea katika afisi za CDF, aidha walipata askari na walinzi mbalimbali wameshika doria, huku wakitaka kuingia katika lango kuu la afisi hizo, lakini askari waliweza kuwadhibiti na kuwakinga mno ili wasiweze kuingia kule. Hatimaye waliweza kurudi huku wakiwa wakitembea moja kwa moja na kuingia katika mji mkuu wa Lodwar. Kufikia hapo sina budi nafika tama wa tamati. Nimekuwa wako Silas Rubani, habari za Jamii TV na Jamii Radio. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya Facebook, Twitter, Instagram kama Jamii TV. Sidi inaendelea kuwa nasi. Bye bye.